Nzuri ya nchi yetu kwenye michezo ni utani wetu wa jadi kati ya Yanga na Simba. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze eneo lako pia tunaendelea kuuenzi utani wetu wa jadi wa Simba na Yanga. Sisi tunashindana dakika 90 tu, nje ya uwanja tunakuwa watani. Sisi ni familia moja. Wapigieni makofi mengi wenzetu.
Wananchi, wananchi wa
Pamoja na shukrani zetu, ila huyu sio kuku. Huyu nani?
Njiwa.
Sisi Yanga tumezoea kunywa supu. Huyu bakuli ngapi sana toa? Eh?
Huyo kuku wa kwako na shemeji nyumbani.
Ndugu zangu, tunasema asante. Yanga kwetu hii ni mishikaki. Hakika leo tunakuwa kuku.
Asante. Wananchi, wananchi,
Kwa sababu yako makolo yamekuja kwenye shughuli yetu, huenda matokeo hayajapata. Naomba niwape. Matokeo mnayo? Eti matokeo mnayo? Hawana. Eti wananchi matokeo mnayajua? Sasa bwana, wakaomba mechi ya kirafiki leo na timu ambayo haichezi ligi yoyote, Al Hilal. Kipindi cha kwanza wakapata goli lao la offside, wakawa wanaongoza 1-0. Baadaye wakaanza kupelekewa moto.
Wananchi,
Refa alivyoona hali ni mbaya,
ALI Kamwe, ngoja. Wakawa pungufu.
Ngoja, wakaanza kupelekewa moto. Refa alivyoona mtoto atatufia nyumbani, akawapa kadi nyekundu wale wa Sudani.
Wananchi,
Lakini ukitaka kujua ahadi ukiandikiwa, mtoa roho ukishaandikiwa na wewe, wale mabwana wakapungua, walivyopungua wakaongeza gia. Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, Makolo wamesawazishiwa goli la tobo.
Wananchi,
Unajua kuna goli na goli la tobo. Waliingia wengi, nasikia huko uwanjani wamebakia watu 6 tu, viongozi wanajadiliana wanaishije, kwa sababu hapa kuna likizo ya timu za taifa. Sisi Yanga peke yake tumetoa wachezaji 14 kwenda kwenye mataifa mbalimbali.
Wananchi,
Yaani maana yake sasa hivi Yanga tunahudumia mpira wa Afrika. Kila taifa tunategemea, tunapeleka mchezaji mmoja, wangapi waende wakasaidie huko. Wenzetu wamepeleka wachezaji wasiozidi watatu, hali ndo kama hiyo. Kwa hiyo kwa makolo ambao mmekuja hapa, in case matokeo hamna, mmepigwa goli la tobo. Tunaweza kuendelea.